Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Fredrick Kalinga, ni kaimu meneja mawasiliano kwa umma na masoko kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Hapa tupo kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere, viwanja vya maonyesho maarufu kama Sabasaba, ambapo sisi kama wakala tunashiriki maonyesho haya kwa lengo hasa la kutoa elimu kwa umma juu ya kazi mbalimbali ambazo sisi kama wakala tunazitekeleza. Moja ya majukumu makubwa ya wakala ni kutoa ushauri kuhusiana na masuala yote ya majengo ya serikali, lakini vile vile kutoa usimamizi wa miliki wa majengo ya serikali pamoja na kutoa huduma za kikandarasi kwa majengo ya serikali. Katika kutekeleza majukumu hayo, tumekuja na picha, mitambo na vitu mbalimbali ambavyo vinajaribu kuonyesha vitu ambavyo sisi tunafanya hapa TBA. Na moja ya miradi ambayo tunaitekeleza hapa ni miradi ya ushauri ambao kama wakala tunaonyesha kazi zetu na umahiri wetu katika eneo hilo la ushauri, ambao ushauri unaanzia kuanzia kwenye kubuni majengo mbalimbali, na utakapopata nafasi ya kutembelea katika banda letu utaona majengo mbalimbali ambayo yapo katika hatua ya ubunifu ambayo yanasubiri wakandarasi, washiriki mbalimbali au clients ambao tutaenda kuwajengea au mkandarasi mwingine anaweza kwenda kujenga, lakini sisi TBA tukawa wasimamizi. Kati ya majengo hayo kuna majengo ya PPRA, mji wa serikali awamu ya pili, ambapo katika mji wa serikali awamu ya pili mtaweza kupata nafasi ya kuona prototype au aina tatu za muonekano wa majengo ambayo yatajengwa katika mji wa serikali. Na aina hizi tatu zimetokana na ukubwa wa wizara mbalimbali ambazo zinapatikana katika nchi yetu. Sambamba na miradi hiyo ya ushauri, tuna miradi ambayo tunaita miradi ya kimkakati ambayo TBA tumeshiriki kwa namna moja au nyingine. Moja ya mradi huo ni mradi wa ujenzi wa rada ambao umejengwa katika viwanja vinne vya ndege hapa Dar es Salaam, Kia, Mbeya pamoja na Mwanza. Mradi huo umeshakamilika kwa asilimia 100 na sisi TBA tulikuwa ni washauri. Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa vihengi na maghala ya kisasa ambao unatekeleza katika loti 8 katika mikoa 8 hapa nchini. Mradi huo unaendelea na kwa loti moja ambao ni loti ya Manyara Babati tayari umeshakamilika na unatarajiwa kukabidhiwa hivi karibuni. Mradi mwingine ambao tunafanya ushauri ni mradi wa ujenzi wa kituo cha pamoja mpakani pale Kasumulu Kyela mkoani Mbeya, ambapo mradi huu unaendelea na sisi pale ni washauri. Miradi mingine ya ushauri katika taasisi nyingine kama au sekta nyingine kama za elimu, afya na mingineyo mingi ipo, mtaenda kuiona. Lakini mtu atakayepita katika banda letu ataweza kuona pia miradi ambayo tumejenga kama wakandarasi kupitia kikosi chetu cha ujenzi maarufu kama TBA Brigade. Miradi hiyo ipo na mtu atakayepita katika banda letu atapata nafasi ya kuiona. Vile vile kuna miradi ambayo tunaita miradi ya buni jenga, kwa maana ya design and build. Miradi hii ipo na mtu atakayefika katika banda letu atapata kuona miradi ambayo TBA tumeweza kuibuni kwa maana ya kudesign, tumeweza kuijenga kwa maana ya wakandarasi, lakini vile vile tumeweza kuisimamia kama washauri kwa maana ya consultants. Miradi hiyo ni kama vile ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, tumejenga jengo la hospitali ya rufaa kanda pale Chato mkoani Geita, na vile vile miradi mingine ambayo ipo katika sekta hiyo ya afya. Lakini kwa upande wa sekta ya elimu tumejenga mradi wa shule ya sekondari ya Ihungo iliyopo mkoani Kagera, pamoja na ujenzi wa hosteli za chuo kikuu cha Dar es Salaam, pamoja na jengo la lecture theater au ukumbi wa mihadhara katika chuo cha Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Vile vile mtembeleaji atakayepata nafasi ya kutembelea katika banda letu atapata kuona miradi ambayo tumetekeleza katika maeneo mbalimbali hapa nchini ambayo inalenga kutoa makazi kwa watumishi wa umma, ikiwepo mradi wa kuuzia nyumba watumishi ulioko Bunju Dar es Salaam, pamoja na nyumba mbalimbali za kuwapangisha watumishi wa umma kote nchini. Nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kutembelea banda letu kuweza kuona kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kupitia taasisi hii ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kwa mujibu wa sheria ambayo ilianzisha Wakala wa Majengo Tanzania, taasisi hii imeasisiwa kwa lengo la kutoa huduma zinazohusiana na masuala yote ya ujenzi kwa taasisi za serikali. Kwa hiyo hatutaweza kumhudumia mtu ambaye yuko nje ya serikali mpaka hapo sheria pengine itakaporekebishwa, lakini kwa mujibu wa sheria ambayo imeonyesha TBA ni kwa ajili ya kuhudumia taasisi za serikali. Katika hali ya kawaida ni kweli kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba miradi inaweza kukamilika kwa wakati. Sababu Mbalimbali ambazo zikapelekea mradi kutokamilika kwa wakati. Moja ya sababu ambayo inaweza ikapelekea mradi kutokamilika kwa wakati ni mtiririko wa fedha, kwa sababu ukipata mradi unategemea ulipe utekeleze. Lakini kuna sababu nyingine, mfano hali ya hewa. Umepewa mradi wa miezi 5, lakini katikati hapo kwa kuna kipindi cha mvua kubwa, hauwezi kuendelea kujenga kwa sababu mfano kama ulikuwa kwenye eneo la msingi, mvua imenyesha, maji yamejaa, lazima usubiri mvua ipungue, utoe maji uanze upya. Kwa hiyo kuna factor mbalimbali au sababu mbalimbali ambazo zikapelekea mradi kuchelewa, lakini hata sema kwamba miradi imeweza kuchelewa, imeweza kuchelewa kwa sababu, na ndio maana bado tumeendelea kuaminiwa kuendelea kutekeleza miradi hiyo. Miradi ambayo tunatekeleza sisi ni miradi ambayo ina ubora mkubwa. Mathalan, sisi tuna vifaa vya kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu. Tuna mitambo au kiwanda kwa ajili ya kuzalisha zege. Kwa hiyo zege ambalo linazalishwa ni zege ambalo linapimwa, linakidhi vigezo na linapimwa kwenye maabara mbalimbali za hapa nchini, ikiwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna ofisi mbalimbali za TANROADS mikoani, pamoja na maji ambayo yanatumika yanakuwa yanapimwa mara nyingi kwenye taasisi ambazo zinahusiana na maji. Ukienda kwa vifaa kama nondo unakuta zinapimwa kwenye taasisi husika kama pale UDSM, Biko au DIT, na sehemu nyingine ambako tayari kuna vitu ambavyo wana vifaa ambavyo vinaweza kupima ubora wa vifaa ambavyo vinatumika kwenye kujenga. Ndio maana majengo yetu yote ni majengo ambayo yanakidhi vigezo na viwango. Ndio maana hata miradi ambayo inakuwa na changamoto utaambiwa TBA tupeleke wataalamu kwenda kuangalia nini kimetokea na vitu gani vinatakiwa vifanyike ili kuweze kurescue jengo husika. Kwa hiyo kuhusiana na swala la ubora wa majengo ambayo tunajenga, nataka nikuhakikishie kabisa kwamba ni majengo ya kiwango cha juu kabisa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.